Gaki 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 gaki. Nasikia hata kulia. Msishangae mbona nimebeba blanketi, blanketi msijali. Manchester mimi nina Manchester. Nataka kutoka kwetu nisione sita. Niame niende, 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 niende hata nilale hata juu ya mti. Maji Manchester. Wacha nilale hata pa juu mapera ikikuwa ninakuwa.
Nikashindwa sasa hii ni nini Man U inafanya? Kuama nayo siwezi ama. Mi si msee wa kuama.
Huwezi ama.
Nikasema kitu ya maana yenye nitafanya ni kupanda juu ya mti manzee, nikaeka huko nisione hii shida.
Hi guys, hope mko fiti. My name's Al Kamjolo Ka University. Leo niko na Johncena the Silver, Johncena TV. Ni msee anajaribu kunisaidia saidia hapa kiasi, ndio niweze kutokea tokea kiasi hivi. Please subscribe to his YouTube channel kama kawa kama kawaida, John Silver TV.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. So make sure umesubscribe. Road to 100 subscribers, yani 100K. Mkiona kando yangu niko na kijana mzee amevaa nini refu refu yani. Inaitwaje ni ya shule hizi vitu za tulikuwa tunavaa shule.
Hii inaitwa tai. Hii ni tai.
Wewe sasa unajua tukianza watu hawakujui, kwingine wanakujua. Ni ile tu yani lazima tu support talents zenye zina grow vizuri, unaona? Zinafanya vizuri.
Yes.
Unajua unafanya comedy, si ndio?
Yes.
Na kwa YouTube yako kuna comedy zingine nimeona mingi nzuri, zingine za Manchester United ama Chelsea.
Manchester United.
Manchester United. Na ni nini ikafanya ukafanya hiyo video? Umebeba blanketi, nini inaitwaje? Nini ulikuwa umevaa hii?
Nilikuwa nimevaa kofia.
Kofia nyingine ya mzee. Jacket ni ilikuwa? Ni kakoti ni haka.
Nini?
Mbona ulifikiriaje mpaka ukafanya comedy kama hiyo?
Kwanza naitwa Zakayo the Comedian. Niko ndani ya nyumba. Mi ni fan wa Manchester United. So like hiyo siku Manchester United ilikuwa inacheza na Tottenham. Kusikiza ngoma, nikasikiza hiyo sasa, nikasikiza mechi venye walikuwa wanacheza. Ikafika time bana, game ikaisha 4-1. Mpaka nikashindwa, na kutoka nyuma ilikuwa imechapwa sana Manchester United.
Imenyoroshwa vibaya.
Nilikuwa na feel vibaya sana. Sasa nikashindwa Manchester inachapwa aje hivi na Tottenham, si wangeenda basi draw.
So wewe ni fan wa Manchester?
Manchester United. Sasa si unaona
Si Man U.
ni Man U bado ni Man U. Mpaka nikashindwa sasa hii ni nini Man U inafanya? Kuama nayo siwezi ama. Mi si msee wa kuama.
Huwezi ama.
Nikasema kitu ya maana yenye nitafanya ni kupanda juu ya mti manzee, nikaeka huko nisione hii shida.
Ikabidi upande.
Nikapanda juu ya mti sasa.
Unajua hiyo ndio imefanya nimekuita hapa hivi. Hiyo ime trend sana hiyo clip. Na watu wenye wakujui sasa, tuanze na introduction, si ndio? Unaitwa nani, umetokea wapi na comedy umeanza mwaka gani?
Naitwa Zakayo the Comedian. Comedy nilianza 2020 time ya corona.
Corona iliingia tu ukakosa kazi ya kufanya.
Sasa unajua tulikuwa out of shule, tulikuwa hapo nje free tu. Nikaona si niko na simu yangu, kitu gani ya maana naweza fanya? Alafu mi sikuwa nafikiria kama naweza piga kitu kama comedy. Lakini kuna day ingine tulienda na kuzo wangu, tukaenda na yeye, alikuwa na channel YouTube, lakini tukaenda na yeye sasa kwa market. Kufika kwa market, mi nasumbua hapo wa mama hivi, nawaambia hii nyanya ni ngapi? Mama ananiambia eti 3 20. Namwambia hapana, nyanya tatu nini 20. Namwambia hakuna kitu.
Ni pesa mingi.
Hiyo ni pesa mingi, wacha kukulia watu.
Unasumbua mama.
Lakini kumbe ako nyuma yangu amenishika. Wamama wao wanafikiria ni comedy tunapiga, lakini hadi mimi sikuwa najua, lakini kuzo wangu ako hapo na kamera amenishika. Ikafika saa 3 hivi akaniambia, unajua comedy yako, kuna comedy nilikushika kwa market huko, nimeiupload kwa channel yangu na nimepata mafans wananiambia manzee, huyu mtoto muintroduce kwa comedy anaweza.
Sasa ndo nikaanza hivyo, nikapiga kama tatu hivi, akaniambia hata hawa mafans 10 umepata, si ufungue channel yako, ushapata mafans.
Ukafungua yako.
Nikafungua yangu.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Nyamira County.
Kwa kina Onsongo.
Kwa kina Onsongo.
Na mbona sijaona mkifanya na Onsongo?
Onsongo tumepiga naye.
Umepiga naye comedy?
Tumepiga naye clips kama tatu. Akaweka kwa channel yake na mimi nikaweka, tumepiga 4, akaweka 2 kwa channel yake na mimi nikaweka 2.
So Onsongo umepiga kazi na yeye.
Onsongo tunafanyanga kazi na yeye by the way.
Na MK Junior, haka katoto kadogo ka 4 years.
Bado huyo ndo saa tujapiga na yeye, lakini Onsongo tumepiga na yeye.
Na MK Junior unamjua?
Namjua.
Nani mwingine unajua?
Kwa industry ya comedy najua wasanii wengi. Tumeongea na msanii mwenye anaitwa nani? Smart Joker. Tunaongeanga na yeye lakini ananiambia ako busy kidogo. Waite. Waite sijamfikia vizuri lakini hao ndo nimeongea ongea na wao.
Na sio mtoto wewe TT comedian, achana wewe. TT comedian umjui, si ndio?
Namjua. Siwezi kosa kumjua, namjua.
Na wewe unasoma wapi?
Itiro Boys.
Uko form ngapi?
Sasa hii nilienda fourth.
Uko unaenda fourth. Si umalize ndio uanze comedy.
Unajua najua, lakini unajua time yenye niko shule, I just know ni time ya shule na concentrate kwa masomo.
Masomo kwanza.
Nikikuja hapa nje venye tumefunga hivi, I just know ni content yangu. Unajua usipofanya hivyo Mungu atakunyang'anya, pia mtu mwingine.
Hebu sasa tuchekeshe kidogo, chekesha watu wa kamera.
Watu wa kamera. Sasa Manchester inafanya nini? Manchester inachapa magoli tatu. Tatu hivi, sufuri. Juzi Tottenham imewagonga. 4 hivi, 4, 4 hivi. Kaki hata Matale inaweza fanya vitu kama hizo. Kaki Manchester kwa life mimi nina ama niame niende hata juu ya mti nilale huko. Vitu kama hizo.
Kama ukaenda juu ya mtu.
Vitu kama hizo ndo nadondosha hapo.
Blanketi na mbona kwa umebeba blanketi sasa mwenda unahama kwenda juu ya mtu.
Sasa saa hii sasa vitu kama hizo unaona kama hii imejiarast wameenda draw. Sasa nitaanza kutembea na hiyo blanketi cause man hiyo sasa penye imefikia manze inaniaibisha.
Inakuaibisha.
Sasa nitaanza kutembea na hiyo blanketi.
Sasa nataka tukimalizia, kuna kitu gani una feel kuongea kwa watu before niwaambie wa subscribe kwako?
Mi ningeambia kuna wasanii wenye wametoka toka kwa industry ya comedy. Hii kufanya hii nini industry ya comedy manze iendelee ku grow, alafu at least wakitoka wapate young wenye wanakuja wanaingia na wao. So vitu kama collab, ukipata msanii mdogo anakuomba kitu kama collab, si eti unakataa, cause ukitoka kwa hiyo industry utamwacha yeye hivyo hivyo, tusaidiane hivyo hivyo tu na industry itakuwa imegrow.
Imegrow vizuri. Sasa watu mkiwatch hivi nataka useme majina yako kwa YouTube, Facebook, penye huko tu mtandaoni, wakuje wakufollow, wakusubscribe channel yako.
Tuanzie kwanza sana sana manze nataka wanisaidie hapo sana.
YouTube unajua.
YouTube Zakayo, usiweke S za ya Z.
Zakayo.
ZakayoComedyKe, usisahau kuweka KE manze. Utapata hapo hivyo penye wameandika subscribe, ufinya hapo subscribe, like, share, comment na everything manze. Facebook utanipata kama Zakayo the Comedian. TikTok nadondosha hapo, bila shaka hata hapo nadondosha vitu TikTok.
Vitu moto mbaya sana.
Zakayo Comedy. Instagram Zakayo the Comedian.
Sasa nitaenda kuchukua hiyo clip yako ya nini ya Manchester United.
Hiyo.
Ni ndaiweka hapo penye tumeongea, naitumia hapo ndio wa kuona, unaona?
Watu waone kazi yenye nafanya.
Waone kazi yako alafu mwende msubscribe kwa channel yake Zakayo the Comedian.
Yes.
254 ama KE.
Hapana, ZakayoComedyKe.
KE.
Hivyo tu.
Sawa bro, pamoja sana. Na Instagram au bado una ama una smartphone?
Instagram niko hapo. Instagram nimesema naitwa Zakayo the Comedian.
Sasa wamesikia na kazi yako bro, unafanya kazi poa, kazi fiti sana.
Asante.
Sasa si tumemaliza.
Yeah.
So mazee, make sure umesubscribe, road to 100K subscribers. Kawaida yetu mnajua ni kama kawaida.
Sijawaambia Johncena Silver TV, si Johncena, Johncena Silver. Manze hadi yeye usubscribe tu.
TV. Wa subscribe, si ndio?
Wa subscribe.
Sasa bro.
Fit.
Sawa.